Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course na kusogezea issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii hivi karibuni, na hii ni siri nzito ambayo watu wengi bwana wataweza kushangazwa kwa asilimia kubwa sana, na inahusu masuperstar wakubwa sana kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia na masuperstar wengine wakubwa ambao of course wamekuwa na majina makubwa na kufuatiliwa au influence ya hali ya juu sana. So kuna issue ambayo kimekuwa kikihappen. Kuna aina matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea ambayo of course ukiconnect dot basi utaweza kuona kwa mtu akipigwa matukio kama haya mfululizo automatically basi anaweza akaweza kuondoka haswa kwenye mahusiano ya kimapenzi na kuwa single na vitu kama hivyo, lakini hii imekuwa tofauti kwa binti Zuchu, na of course imezidi kuwashangaza watu wengi sana baada ya picha hizi kuweza kuona wako tena pamoja kutokana na tukio ambalo lilitokea hivi karibuni la kuweza kuvuja kwa video zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye romantic lifestyle na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Rita kipande cha South Africa pale, na of course zikavuja baadhi ya SMS pia na baadhi ya video call na vitu kama hivyo zikimuonesha Rita bwana akiwa na communicate na Diamond Platnumz akiwasiliana naye, ikionekana dhahiri shahiri yuko kwenye penzi zito, na of course iliweza kusababisha mtafaruku mkubwa sana, na Zuchu akaweza kuonekana kwamba ni kama vile haja react kwa namna moja au nyingine. Alionekana tu kuna shati ambayo amevaa katika upande wa TikTok imeandikwa "I only accept apologies in cash au in dollars", akimaanisha kwamba yeye bwana ana kubali msamaha kwa kibunda au kwa pesa mpaka iweze kuwekwa na vitu kama hivyo katika namna kama hiyo. So kuna watu ambao wanaitwa agenda setting, ambao hawa bwana hawa watu ni wameweza kuajiliwa mahususi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanatengeneza matukio mazito kwa ajili ya kuweza kuzima matukio mabaya ambayo huenda angeweza kumkuta celebrity mkubwa au kumkuta superstar mkubwa. So hawa wazee wa agenda bwana huwa wanatengeneza matukio pindi ambapo wanakuwa wanaona superstar fulani au mtu fulani ambaye anafanya naye kazi basi amekumbwa na tatizo fulani, so ili kuwasaulisha watu wake au fan base wake au watu audience yake inamfuatilia, basi wanakuwa wanatengeneza matukio tofauti tofauti. So usiweze kushangaa kwamba ni kwa nini Zuchu amekuwa akipigwa matukio mengi sana na Diamond Platnumz kwenye swala la kimahusiano, lakini bado yuko naye. So huenda wakawa ni watu wa ajenda wanatengeneza matukio mbalimbali kuweza kuhakikisha wanazidi kufanya watu hao wawili wazidi kuwa active, lakini pia wazidi kuendelea kufuatiliwa na kupata new naweza nikasema new audience katika muziki wao, lakini pia na katika vitu vyao wanavyofanya. So hawa watu wa ajenda bwana ni watu pekee ambao wana play nafasi hiyo nyuma ya pazia. So kitu hichi kipya ambacho nimekusogezea naamini kwamba kimeweza kushangaza kwa asilimia kubwa sana. Comment hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare our YouTube channel kwa sababu new trending for better.